From this week sasa tumetoa kandarasi ya wale sawmillers wanaweza kununua miti sasa kutoka misitu yetu, na mimi nitahakikisha ya kwamba hawa watu walikuwa hapa Elburgon, hawa kina Mburu, sijui kina nani, sijui kina nani. Kwanza nimemwambia huyu mbunge wenu KK, wale watu wako na factory hapa Elburgon wanione kesho, ndio mimi niwapange wapate miti wakuje waanzishe factory ya Elburgon. Negwo, mnanielewa? Kwa hivyo wewe KK, tafuta huyo Mburu sijui nani na nani na nani uwalete, mimi niwapatie leseni wakate miti wakuje waanzishe factory yao hapa. Tumekubaliana? Kwa sababu miti, nyinyi watu wa hapa Elburgon ndio muko na kujua miti, maana ya miti. Sio miti ilikuwa inawapatia biashara, si ilikuwa inawapatia kazi? Kwa hivyo tupande miti tusipande? Si nyinyi ndio mtakuwa mstari wa mbele kupanda miti, ndio biashara iweze kuendelea? Na nimemwambia Waziri Lee, mambo ya kulete furniture, ati mtu anaenda China, ati mtu anaenda Ulaya, ati anaenda kununua kitanda, anaenda kununua sijui meza, anaenda kununua mlango kutoka huko. Nimewaambia hiyo itakoma. Kitanda itatengenezwa Kenya, viti itatengenezwa Kenya, sofa set itatengenezwa Kenya, milango itatengenezwa Kenya, mbao itakuwa ya Kenya, wenye kufanya itakuwa ni wa Kenya. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hii ama tuendelee? Na nimesema yule mtu anataka kulete kitanda kutoka ng'ambo atalipa ushuru, atatoa jasho. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu hawezi kulala kwa kitanda imetengenezwa Elburgon? Na kama hataki kununua kitanda imetengenezwa Elburgon, alale chini. Ama namna gani? Ama namna gani unasemaje? Kwa hivyo wewe Lee, si umeona public participation? Nyinyi mnasema tutengeneze kitanda nyumbani ama tutengeneze ya kutoka nje? Ya Kenya ama ya Ulaya? Lee, public participation tumepitisha, ya Kenya ndio itatengenezwa. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja?